Ishu ya Kibu Denis imegonga mwamba ambapo klabu ya Kristiansund BK ya nchini Norway imekiri kumchukua mchezaji huyo ambaye ana uhalali na timu ya Simba Sport Club ya Tanzania miezi 6 mbeleni na kukiri kukiuka kanuni na sheria za FIFA ambazo zimewekwa katika uhalali wa wachezaji, ambapo Kibu Denis alitakiwa kuripoti katika kambi ya Simba Sport Club iliyopo nchini Misri, lakini badala yake baada ya kutoka Marekani alienda moja kwa moja nchini Norway kwa ajili ya majaribio pasipo ruhusa kutoka katika timu ya Simba Sport Club kwa majaribio. Hivyo klabu ya Simba Sport Club imegoma kukubali majaribio yake ndani ya klabu ya Kristiansund BK ya nchini Norway na kudai kitita cha dola milioni 1 sana shilingi za Kitanzania bilioni 2.7 ili kumwachia mchezaji huyo moja kwa moja, kwani katika majaribio kuna kupata na kukosa. Hili ndilo linalojiri mpaka sasa hivi kuhusiana na ishu ya Kibu Denis pamoja na Simba Sport Club. Kama ni mara yako kwanza kufika kwenye channel yangu, ninakuomba usubscribe na kulike kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo.